Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni wakati mwingine tunakutana kama kawaida yetu kupeana zile story ambazo zimeweza kutrendi, na tunakuja kuona katika bio ya Instagram ya mwanamuziki Diamond ameweza kutoa ya moyoni baada ya watu kumvamia na kutoa baadhi ya kashfa juu ya swala la muziki. Wengi wao walikuja na kucomment kwamba muziki wake kwa sasa umeweza kushuka, uwezo wake wa kimuziki umeweza kushuka.
Naam.
So watu wengi walikuja na kumvamia kwa maneno tofauti tofauti, na kila mtu alikuja na comment yake, na wapo wengi waliosema kwamba ameshuka sana kimuziki kiasi kwamba kwa sasa amepotea kwenye game na wasanii wengine wameweza kutake over nafasi yake. Lakini katika pande moja au zingine, kama tunavyojua kwamba Diamond si mtu wa kujaribu kuongeongea pale anapopata maneno, na hii alishai kuzungumza kwenye interview kadhaa za hapo nyuma na kusema kwamba yeye huwa si mpenzi wa kuyarudisha yale maneno hadharani na kuwapa story watu wazungumze. Lakini katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba Diamond ameamua kufunguka juu ya yote ambayo ameweza kuzungumzwa, na tunakuja kuona kwamba moja kati ya kitu alichogusia ni kwamba yeye sio kwamba amefeli kimuziki, alikuwa anajaribu kujitafuta katika biashara na kujiwekeza zaidi katika biashara kwa kuwa mziki huwa una mwisho, kwamba akimaanisha itafika kipindi anaweza kuzeeka basi na asiweze kufanya kazi. Lakini katika upande mwingine tunakuja kuona kwamba aliweza kuzungumzia katika swala la muziki kwamba investment atayoifanya katika umri ambao anaweza kupambana, basi anaweza kuinvest kwa muda fulani na muda fulani, lakini muda mwingi anajaribu kuinvest katika vitu ambavyo vinaonekana, haswa ukiachana na masuala ya muziki, lakini kama real estate nikimaanisha nyumba na vitu vingine. Okay, so back to my point ni kwamba katika siku hii ya leo ameweza kuzungumza kwamba akiamua kuanzisha mziki huwa mnajua, na moja kati ya kitu ambacho atakifanya atahakikisha katika Wasafi Festival basi atajumuika na wasanii wote wa East Africa. Japo watu wengi walikuja na kusema kwamba Diamond anajaribu kutengeneza kolabo za nchi za nje tu, lakini si hivyo, bali mmeweza kumnote vibaya, ila akimaanisha kwamba sio kwamba hapendi, huwa anapenda, lakini alikuwa anatanua jina na upana. Kama tunavyoona ameweza kutanua upana mkubwa sana katika njia ya BET. BET ni tuzo kubwa sana, na sasa hivi Tanzania ni mojawapo ya sehemu ya BET Awards, so kutakuwa na tuzo kama hizo. So upande mwingine tunakuja kuona kwamba ameweza kusema kwamba kwenye Wasafi Festival ataanzisha na kwenda Zanzibar kwa mwanadada Zuchu, hamna mtu mwingine. So baby mama anakumbukwa kwa upande mmoja au mwingine, na hichi kitu kitakuwa ni kizuri kwa sababu tunaona wa nyumbani wameenda kumpokea tena mtoto wao, na tutaona itavyokuwa. Naamini itakuwa ni show kali. Anyway, nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao hawajasubscribe katika YouTube channel yetu, basi unaweza kusubscribe sasa hivi, na kama tayari wewe ni mwanafamilia, drop like.